Mimi na ushuhuda tu. Unasema kwamba hivi Mabaraka akichelewa tunamtoa.
Na kutoa kabisa.
Hey. Hamna hata mimi sio rahisi. Simama. Mnamuona huyu mtoto? Babu, unakumbuka wakati unakuja kwenye shimo la udongo? Kwenye shimo la udongo, angalia wanavyotuficha watoto. Unaona huyu mtoto alizaliwa wakati kwenye shimo la udongo. Ndio alitoka huyu mtoto. Baba alisema mshike kokote mnako nani, mama yake akashika, ndio huyu hapa. Sasa shetani akamkanyaga, sasa hivi ananyosha mikono. Ndio jana nilitafutwa nikapigiwa simu, mimi nakaa mbali, hawa wanakaa mjini Kagongwa, mimi nakaa mapolini.
Kanjo.
Lakini nikapigiwa simu kutoka kule na mtu alikuwa ananijua. Mabaraka, una habari hamna? Kesho basi kuna mama hivi na hivi na hivi, sasa hivi ananyoka. Alikuwa anaisha ni hadisia, nikasema sasa subiria. Nitamuombea mpaka atanyoka. Sasa hivi leo namleta mtoto wetu mkubwa tu anakaa naye. Hebu muangalie kuanzia kwenye shimo la udongo, hajawahi kumleta na akasimama, hajawahi hata kuzaa. Sasa hivi anatafuta mtoto. Haya, huyu hapa ngoja aongee alafu huyu hapa.
Alikataa kumleta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elini Amos. Na huo uliosemwa ndo ushuhuda wangu.
Ulifanyaje? Tuambie, baada ya kupata mtoto ukaenda wapi?
Hapana, nilikaa tu nyumbani.
Ulikaa nyumbani. Sasa unatafuta mtoto, umerudi tena upate wa pili.
Nimerudi hapa tena.
Hamunaga aibu nyie eti? Kwa kweli. Ehe.
Naomba tu nisamehe baba, nilichelewa.
Nani sasa akusamee? Mimi nakufahamu, hata kukufahamu nakumbuka sikumbuki. Ikawaje sasa? Ulienda kukaa nyumbani umefurahi eti baada ya kupata mtoto eti? Haya, nimekusamehe.
Amina.
Utakuja mbele nikuombe. Mungu hana choyo, utapata mtoto mwingine, sawa? Haya.
Wapendwa, huyu hapa. Unajua mimi nakaa mbali sana. Nilivyo sijambulisha nikasema niko nyumbani, nina makazi yangu, ninapigiwa simu. Mabaraka, uko wapi ndugu yangu? Nikasema nipo tu nyumbani, hata sijapika. Hata ilikuwa hata bado. Mabaraka njoo, mtoto wangu sijui sasa hivi ana siku mbili halali nyumbani. Hebu kamlete kanisa limuone. Nenda kamlete mtoto sasa ndio tuweze kuongea. Sasa unamwacha hapo kwa nini? Pita huku. Huku. Changamka. Mtoto aje kwanza ndio tuweze kuongea tunachoongea. Sasa unaweza ukaongea kitu hata hujakiona baba. Ndio maana nikakwambia hivi, hao watoto sasa hivi ni kuombea sana. Mtoto wa kike mzuri, lakini angalia anaenda kulala kwenye majaruba, afu mimi niko mbali, hao wako Kagongwa. Angalieni baba kazi inayokuwa naifanya. Mtu ananipigia simu, natoka kule na pikipiki 3000.
Kweli. Huyo
3000 ndio kwenda kwa hawa. Lakini unajua natoka huku naenda. Kwani kule hamna makanisa? Lakini Mungu aka anaona kwamba niwalete kwa nani? Kwa Mwemezi. Unaona? Mungu yuko wapi? Njoo hapa mbele watu wakuone.
alienda kulala kwenye majaruba. Alikuwa
Hebu wapendwa muone msichana kama huyu. Mungu amsaidie. Katonda umsaidie, alifeli shule. Huyu hapa alisoma kuja kufanya mtihani wa kuingia akafeli. Naomba mumsaidie. Mama yake huyu hapa hana mtoto wa kiume. Huyu ndio mme, ndio kila kitu baba. Mnakumbuka yule niliyokuja naye, yule mzee? Ndio mke wake, ndio huyu hapa. Unaona, huyu ndio mtoto wao wa kwanza.
wifi yako huyo.
Yule mzee yule, njoo huku wakuone.
Baba yako mdogo.
Unamuona yule mzee nilio, huyu ndio mke wake.
Mama yako mdogo sasa.
Mke wake na yule mzee.
Si mzee, si ulisema baba yako?
Sasa si kabila moja.
Ndio baba yako.
Tukiwa damu moja aga ni hivyo, si tunatoka mara kila mtu tukitoka aga tuna sasa ndio mke wake huyu.
Sawa. Naja. Amina.
Sasa huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Hana wa kiume, ana watoto hawa wote wa kike. Tena leo babu umuombee apate mtoto wa kiume baba, ingalau hawa anamsaidia.
Haya, atapata. Haya.
Sasa huyu mtoto analala majarubani, ndio nikapigiwa simu kwenda kwa huyu, ndio nikaenda kumtoa hapo. Mtoto ana siku hizo analala majarubani, wenzio wanamburuni. Wa mama tunaenda wapi? Wa mama hakuna yani kimbilio hilo.
Haya. Tutamuombe.
Ndio maana nikaona nimlete wapi? Kwa baba. Na Katonda huyu hapa sasa, ingalau mumpatie hata kazi baba, ingalau hao anamsaidia hata mama yake.
Haya, tayari.
Unaona?
Haya.
Haya, shuhuda nyingine sasa. Baba, ndio maana siku zote nakwambia ulivyosema kwamba Mabaraka akiongea niweze kumfukuza, sio rahisi kunifukuza.
Najua ngoja nyie Wakurya mna fujo.
Kazi nayoifanya ni kazi kubwa kuliko wote. Baba. Ehe baba.
Jana Mkuria mwingine alivuka mpaka bila hata nani passport.
Ehe, sasa baba ngoja nikwambie. Ndio mimi siku ile nilikuja nikakwambiaje, naomba mniombee sasa hivi niingie kazini. Si ndivyo nilisema?
Sawa.
Na ninaishaingia kazini.
Umeshaingia.
Unajua baba, kule nyumbani wakati niliendaka kwenye matatizo, niliendaka wakati niko sasa nina majozi. Baadaye nikasikia sauti, ngoja tu niende kanisani ngarau nikatolee mawazo. Wakaniambia hakuna kwenda kwenye hilo kanisa. Kanisa lenyewe la watu wawili. Nikasema hilo hilo la watu wawili ndio nataka niende. Nilifika kanisa hamna mtu. Nikapiga maombi, nikapiga maombi, nikapiga maombi, nikamaliza, nikachota maji, nikaomba jirani. Nikadeki, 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 nikamaliza. Nilikuwa siku ya Alhamisi.
Haya, nyie nenda sasa.
Lakini baba, lile kanisa nililiombea, lilishafurika, niliwatamkia, nikawaambia mnakaa siku miezi hiyo miwili, mwezi wa tatu utakuta linaisha furika huko na mtanunua mpaka na uwanja.
Nenda. Haya, nenda. Sawa.
Hebu angalia Mabaraka kazi anayekuwa anaifanya.
Amina. Sasa mama Baraka.
Lakini baba, sijawahi kusikia hata mtu anatoa ushuhuda hapa anasema kwamba hivi ninaenda vijijini huku kuokoa watu, watu wanateseka, watu wanaumwa, lakini eti mnakuwa tu ni mjini tu, mjini tu.
Kweli.
Hebu mwambie sisi kipindi tuko na mama Upendo, nilikuwa nikitembea baba, nikuuliza, nataka nikuulize hivi, nani alileta mweupe?
Siku
Uliombea hivi ukasema hivi tunataka tununue uwanja, alafu tukinunua uwanja weupe watakuwa wanaingia. Nani alileta mweupe wa kwanza? Sio ni mimi. Mimi ndio nileta mweupe wa kwanza.
ni wewe. Acha kabisa.
Kanisa nzima walishangaa hivi. Siku hiyo mtu anatamka, kesho yake wakaanza kunigongea milango. Niombe, niombe, nikamwambia twendeni, nikawaleta weupe na watu angalia kutoka Marekani. Nani akamleta? Ni huyu huyu mtoto huyu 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 mnayemuona huyu Mabaraka.
Kwa kweli.
Sasa baba, ninachosema muzidi kutuombea. Alafu baba, nilipoongea jana usifikiri hivi nikasahau, sijasahau nilichoongea jana. Sitaki kuongea mengi, nina ushuhuda mkubwa wa kuwafanya yani kanisa, lakini ngoja niachie hapa. Ulisikia baba alivyosema ukiongea mengi tutana. Sasa ule ushuhuda mrefu ni uache kama ulivyo. Siku ile baba alisema utakuja kwa wamama. Wamama nilikuwa ninasahau, niliwasikiliza mkadai hivi, jamani wapendo, watoto wetu walishafunikwa na vifuniko. Unaona, sasa inatakiwa tuwaombe. Tuwaombe, ndio maana unajikuta mtoto mbaya, ana sura mbaya, anaolewa. Unakuta yule mtoto mzuri haolewi. Si eti uzuri, hauolewi uzuri wa mama, unaolewa tabia. Unakuta mtoto ni mzuri akaumbika, lakini sasa tabia yake alionayo utabaki unacheka. Si mtu anavyokuja kuchumbia anatakia aulize, anaweza akauliza hata mtu yoyote, vipi kwa jirani huyu unamwonaje huyo msichana? Ni mtoto mzuri akaumbika. Lakini sasa msio mnasema kwamba hivi wale watoto eti wenye sura mbaya eti wanaolewa wanawaacha wale watoto wazuri. Ni tabia, ni tabia wa mama. Mwa mnaangalia mnavyokuwa mnasema, hata kama ni mbaya, si aliumbwa na Mungu? Naye aliumbwa akatengenezwa kama alivyotengenezwa yule mzuri. Naona wa mama. Sasa niwaambie hapo hapo haya sasa.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana, yanatosha.
Inatosha basi. Mkuria mwenzio jana alivuka mpaka bila hata ngoja basi mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Ngoja basi bibi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja pia basi bibi. Na wewe unakuwa kama Mkuria. Waha na Wakuria sawa tu. Jana kuna Mkuria mmoja alizuiwa asiende Kenya. Kavuka mpaka, ndio hawa wakina Mabaraka. Lakini anasema vita ni vita, mra wote sawa. Msamee sawa eh? Wakuria wanapendaga kidogo mkiki. Mama, karibu sana. Ulikuwa wapi? Sijakuona.
Nilikuwa nyumbani.
Ulienda nyumbani eti?
Nashukuru Mungu, nimesafiri salama, nikarudi salama.
Umerudi ukawa kazuri.
Wapendwa, asante kuniombea baba, asante kuniombea, asante baba, nimerudi salama.
Amina. Amina. Kumbe umeenda salama, umerudi salama. Umetukuta.
Hapo ndio nimeshukuru sasa. Naona mmefanya kazi njema, nimekuta maendeleo, nimekuta mabadiliko.
Nasitu. Umeona eti umekuta maendeleo kweli eti.
Mungu awabariki wapendwa wangu.
Amin. Umesikia hakuwepo kayaona maendeleo. Jipigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. So Wakuria wote wenye fujo.
Na wewe ni Mkuria?
Kwa majina naitwa Rusi Joseph, ni mwenyeji wa Musoma, ni Mkuria pia. Mimi ninao ushuhuda mkubwa sana wa kumshuhudia Mwenyezi Mungu mpaka hivi kusimama leo hapa, sio kwa uwezo wangu wala sio kwa uwezo wa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuanzia mwaka 2015 niliwaiga kuwa chizi.
Wewe.
Nilipigiwaga mapepo ndio, nikawaga chizi, nikawa ni mtu wa kuzurula zurula. Nikawa navua nguo, yani sielewi. Lakini namshukuru Mungu, muda huo mama yangu ndo alikuwa ameanza kidogo kwenda kanisani. Kidogo, yani anapitiwa na marafiki baada ya kumpoteza mtoto wa kiume ambaye mimi nimemfuata. Kaugua ugonjwa wa ghafla na kufariki. Baada ya hapo nikafuatia mimi, akili zikawehuka. Ndio marafiki zake majirani wakawa wanamwambia twende kanisani, wakawa wanaenda kanisani. Sasa nilipopata hiyo tatizo, akili zikaruzi, nikawa nachanganyikiwa. Yaani nakimbia, ukiniagiza kwenda sehemu napotea na njia. Mpaka tena nikamatwe, mtu anayenikamata labda mtu anayenifahamu ndo anirudishe nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikafika kanisani nikaombewa, nikawa vizuri. Nilikuwa darasa la pili. Nikarudi, nilipoenda shuleni, kila kufika shuleni nakamatwa na mapepo, narudishwa nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo hilo likaendelea, tukahama yale maeneo, tukaenda sehemu nyingine. Nilipofika pale kulikuwa na ndugu zangu walikuwa wakisali. Nikawa naenda kusali, naenda kusali. Siku moja nikaenda kwa mama mkubwa, nimelala. Nikaenda nikalala kwake. Nikaota nimechimbiwa kichwa cha mtu mlangoni. Nilipoamka kwamba nikavuka. Nilipovuka nikadondoka pale pale. Nilipoamka hiyo asubuhi, hiyo ndoto sikumwambia mama mdogo wala sikumwambia mama yangu. Nilipoamka asubuhi nikaenda kwa mchungaji nikamweleza. Mchungaji aliponiombea, kurudi nyumbani, kufika tu nyumbani nikaugua. Kupelekwa hospitali hamna ugonjwa. Nikawa na vimba mwili. Naamka mdomo umevimba, macho yamevimba, mara mguu vijidudu vinaanza kujichola. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu niliombewa kwa kipindi hicho, nikawa vizuri. Huo mwaka nikakaa mwaka 2014 mwezi wa pili mpaka mwezi wa 12 sijaenda shule. Mwaka 2015 wenzangu wako darasa la tatu, nikaenda nikarukia darasa la tatu hivyo hivyo. Sijui kusoma, sijui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendeleza darasa la tatu, la nne, Mungu kanisaidia nikawa naongoza namba 1. Kwa wasichana nashika moja, mvulana akinipita mmoja ninayo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nikamaliza darasa la 7, kwenda sekondari ikawa kimbembe. Baba yangu ni mzee wa pombe, haelewi, hajui hata daftari linatoka shingapi. Mama yangu ndio huyo achome mkaa, twende shule. Kasaidia hivyo nikaingia form 1, nikahitimu form 4, nikawa na division 2 ya 20. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi nyumbani baada ya kuhitimu shule, niliporudi nyumbani nikakaa pale, hamna mwelekeo, hamna mtu ambaye anaweza akasema kwenda shule niendeleze, nikachaguliwa advance. Basi na mimi sikukata tamaa, nikasema la Mungu, acha Mungu atende ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafutiwa nafasi ya kwenda polini.
Sasa ngoja sasa. Sasa wewe unasimulia historia ya maisha yako. Yuko Ndorosi hapa, kashaondoka. Ndorosi yupo, kashaondoka, ameenda redioni. Ndorosi ameondoka. Sikiliza, utakuja redioni sawa eh? Kuna kipindi cha kueleza mambo yako yote. Sawa?
Huo sio ushuhuda, unaeleza maisha yako, sawa? Nini sasa amefanya yeye?
Bwana Yesu asifiwe.
Katisha alafu utaenda redioni umuone ndo.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lililonileta hapa kubwa na la kumshukuru Mungu, hiyo ilikuwa tu ni kianzio.
Haya.
Nimefika hapa Kahama mwezi wa 6 mwaka huu nikiwa nimechoka, nikiwa nimekunywa sumu mara 2 nikitaka kufa. Ndiyo.
Sumu haionjwi mama, ulionja wewe.
Nikiwa napiga yowe, yani nikiwa nimechoka, ndugu amenikataa, kila mtu amenikataa, nimekata tamaa. Nimefika mahali hapa nikiwa nimechoka. Nakumbuka siku hiyo nikaja hapa, nikamwambia baba, mimi nimetoka sehemu fulani, natamani kufa kuliko kuishi.
Kwa nini ukufa sasa?
Baba akanio,
Maana yake si ulikuwa unataka ufe, kwa nini hujafa mpaka leo? Tuambie kwa nini hujafa?
ni kwa sababu tu Mungu alikuwa hajaamua nife.
Kumbe ulikuwa unasubiri Mungu aamue.
Ndipo baba akaniombea, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikatafutiwa kazi huko Phantom, nikawa nafanya. Mungu amenipa nafasi tena na tena, nimesimama tena. Babangu alinikataa kabisa na ndugu hawakutaka kabisa kunisikia.
Achana na baba yako, alishaukataa, Mungu yupo aliyekuponya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka leo hii kusimama hapa ni upendo wa Mungu.
Basi. Amina. Kapata kazi. Kutoka kwenye uchizi leo ana kazi. Nyewe wengine mmesha kata tamaa, mjachizika bado.
Bwana Yesu akujue.
Bibi Sara, limo razana, maa karibu
Nakuja kumsalimu baba.
umekuja kumsalimu baba. Na teho.
Na kwenye nyumba yangu zinakuja ndege
Ndege zinafanyaje? Sina wewe umeanza kuleta matatizo.
zinapanda kwenye maji papayo, anaanguka anaanguka, maji papayo anaanguka.
Waache walie ndege. Ndege wanaanguka.
Humu mama nani haya mandizi wanapanda magua hivyo baba.
Hivyo hivyo ndege wanaanguka kwenye nyumba yake.